السلام ورحمة الله وبركاته. كيف صحتكم؟
الحمد لله. كيف أنت يا شيخ؟
شيئا فشيئا.
الحمد لله.
نحمد الله، نحمد الله على كل حال.
شكرا. تفضل يا شيخ.
Shukran. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapendwa fillahi tabaraka wa taala, waheshimiwa wapenzi wa Allah subhanahu wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa Qur'ani na Uislamu na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin tabibi alqulubi wal abdan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana mlezi wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammadin, ambaye yeye ndiye tabibu mtoa dawa za nyoyo na viwiliwili, na rehma na amani vile vile zimwendee kila aliyemwamini akamfuata hadi kufa katika familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah jalla jalalu tabaraka wa taala subhanahu wa taala atujalie na sisi tuwe katika wafuasi wazuri wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwetu. Amin ya rabbal alamin, amin. Waheshimiwa, tunaendelea na pale tuliishia jana katika hadithi ile ile alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba zama zilizunguka zimerudi pale pale zilipoanzia, na tulikuwa tumemalizia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, fa ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Masahaba kwa adabu zao na heshima na namna walivyokuwa wanamtukuza na kumheshimu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakajibu vile vile, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake ndio wataalamu, ndio wajuzi wa kila jambo. Akakaa kimya, fasakata hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba labda hatoisema ile siku kwa jina lake, ataleta jina lingine. Akamwambia, alaysa yauma nahri, leo sio siku ya kuchinja? Naam. Wakajibu bala, fakulna bala, ndiyo ndiyo. Kisha ndio akaingia kwenye mada yake aliyokuwa anataka kuambia, maudhui yake, neno lake la muhimu.
usia wake baada ya kwamba amekwisha waweka vizuri, nyoyo zipo tayari kumsikiliza, masikio yako wazi na wanasubiri sasa waambie. Ndio akasema qal fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramu ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, ninakuombeni munisikilize kwamba nikishaondoka mimi nikarudi akhera, mujitahidi muendelee kama hivi hivi mulivyo mbele yangu, mnapendana kwa ajili ya Allah, mnashirikiana pamoja kwa uzuri, msimwagi damu zenu mkapigana baina yenu, sawa ni makundi au mtu kwa mtu, kama jinsi damu zenu zimetakasika na nyinyi vile vile muzitakase. Wa amwalukum, pia mali zenu. Wa amwalakum maana yake ni yale tumezungumza muda wa siku zote hizi kwamba heshimu, ogopa, japo ni senti za mtu, usizichukui bila ruksa yake. Na siku ile tuliishia kwenye kisa kidogo ambacho nilikikumbuka itawasaidia kina dada wengi na kina mama wanapokuwa wamewekeshwa pesa na waume zao, au wanajua ni wapi wamezificha, kwa sababu wanaume wengi wanaficha pesa. Ndio lazima wanaume tukubali tunaficha pesa, na hasa hasa wafanyabiashara atasingizia sio zangu, ni amana. Wengine watasema sio zangu, na kwenda kulipa deni. Wengine oh, nimewekeshwa na watu. Lakini wanamume tujue kwamba hautomficha mke kitu chochote ndani ya nyumba yake. Pale alipo yeye atagundua tu. Sawa umeweka vibaya ataona, sawa umeficha mahala, yeye katika kufanya usafi kina kaka munisame bwana, leo lazima tuwe wa kweli hapa. Wewe unadhani umeficha katika suruali fulani au koti fulani zile noti zile pesa zile, basi inatokea tu yeye hakuwa anakusudia kukusachi, anataka kufua nguo, na kabla ya kufua nguo lazima ahakikishe kwamba hamna karatasi zako za lazima au vyeti vyako au chochote katika mifuko. Anagundua dola, na wewe unaishi hapa Europe, hapa upande huu wa Euro, au anagundua paundi. Sasa anakaa kimya, unajua hawezi kusema, anakusubiri siku fulani. Nasikia nakwambia, baba watoto, sijui naona viatu vyangu vimezeeka au nilikuwa na shida ka kitu mahala fulani. So wewe kwa kuwa kumwambia pesa zile ni amana au ziko vipi, ziko ndani pale, anajua ni zako.
Sasa wewe ukimwambia sina hela, atakwambia ah, bwana, haumogopi Mungu? Hizi sio pesa zako hizi. Ah, wewe unanisachi wewe? Sikukusachi, ulipoficha mimi sikujua. Kwa hiyo hapo ndipo palipokuwa na fujo nyingi katika nyumba za watu. Hasa huku Ulaya kuna pesa zingine zinakuja mke hajui au mume hajui. Basi ni vizuri kujitahidi kuwa wa kweli. Omba. Bibi Hindu binti Utba, mnamkumbuka bi mkubwa huyu, alikuwa mkali sana, manake marehemu Hamza radhiallahu anhu bin Abdul Muttalib aliua kaka zake katika vita vya Badri. Basi bi mkubwa huyu alikasirika sana, akaahidi atakayemuua Hamza atampa chochote. Ndio walikuwa na mtumwa anaitwa Wahshi, wakamwambia ukimuua tu tunakuacha huru. Basi yeye Wahshi katika vita vile hakutafuta kupigana na mtu kwa ajili ya uhuru wake, hadi akamrushia kitu kikamuua. Baada ya kwamba ameshamuua, ndio bi mkubwa akaenda akachuna tumbo akatafuna maini, yani kama vile kisirani chake kinaishia kwenye maini pale. Lakini Allah alimjalia yeye na mume wake wakasilimu wakati wa ufunguzi wa Maka. Sasa akamwambia Mtume swalla salam, ya Rasulullah, inna aba Sufyan, hakika Abu Sufyan rajulun shahihu, ni mgumu sana, bakhili sana, ile shuha ile, nitumie katika mali zake. Akamwambia la, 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 la. Ikiwa amekunyima kabisa, basi chukua bil ma'ruf, yani kwa uzuri, kwa ujanja fulani, ili asigundui kama pesa zake nyingi zimepungua. Hii yote ni kumchungia bibie ndoa yake isiharibiki, kwa sababu wanaume mabakhili bwana, talaka zao zinakuwa karibu karibu sana. Nenda kwenu, huna adabu, hawakufundisha wewe. Kumbe sivyo. Kwa hiyo Ar-Rasul sallama akahusia sana, na mnakumbuka katika kisa cha Muadhi alimwambia wakishisi radhiallahu anhu, wakisilimu wakakubali swala waamrishe zaka, wakikubali chunga, usithubutu kabisa kugusa mali zao zile ambazo wanazipenda, itakuja kutokea fitna. Kwa hiyo mali ni kitu cha pili ambacho muhimu sana katika maisha ya mtu, lazima kuchunga mali. Wewe mwenye mali zako zichunge vizuri, uzitafute vizuri, usizitumie vibaya. Na wewe unayeona mali za mwenzako, jitahidi uwe mtu mwema. Akiangusha furushi, ndio maana unakuta kuna masharti ya mtu akiogota pesa pesa nyingi sio euro 10 20, pesa nyingi yani kana sanduku au sijui breakfast nini ile sakoshi kubwa ile au mkoba, tangaza kama tulivyosoma katika adabu huko nyuma. Kisha wa a'radakum, a'radi tulisema ni heshima. Wewe mtu kama unavyopenda heshima, wewe uheshimiwe, basi jitahidi waheshimu wengine. Na ndio maana watu wema hujitahidi kukwepa njia zote za kumteta mtu. Mtu anatetwa ikiwa ameshindikana. Unajua kuna watu hawajijui kwamba wao wana matatizo.
Wanaambiwa kwa njia moja ama nyingine, kwa ujanja ili aelewe, lakini haelewi kwa sababu ameumbwa hivyo. Kama ni ukali ukali, kama ni ukaidi ukaidi, kama ni ujanja ujanja, kama ni yani, kumsema mtu katika mambo mazuri sio kumteta, bali ni sifa nzuri. Kumteta mtu ni pale akisikia atakasirika, kwa sababu umemsema vibaya. Na vile vile kuna wacha Mungu mashallah, hawapendi kusemwa wakifanya jambo la kheri, wanapenda wafichwe, wastirike, ibaki ni baina yeye na Mola wake jalla jalalu. Kwa hiyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alituachia usia mkubwa sana. Lau kama tungelikuwa tunajitahidi, tungekuwa jamii nzuri sana, lakini binadamu ndio hivyo, leo kheri, kesho shari. Sasa alivyokuwa amewatajia mji wakanyamaza, mwezi wakanyamaza, siku wakanyamaza. Hapa ndio anawaambia sasa, hizi hali tatu ni haramu kwenu, kama vile vile kahurmati yaumikum hadha, kama vile siku ya leo mnavyojua ni moja katika siku takatifu, siku za kuchinja, kula na kunywa. Hata saumu yote ya suna haikubaliki kwa sababu hakuna saumu ya faradhi katika mwezi wa Shawwal wa Dhulhijja, hamna. Kwa hiyo inakuwa vile mnavyoharamishiwa damu, mali na nini na heshima zenu, kama vile vile mlivyoharamishiwa siku yenu hii, fi baladikum hadha, katika mji wenu wa Maka huu, kama huu ni vile vile ni haramu kutenda mambo yale hayakuruhusiwa. Naam, fi shahrikum hadha, na katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja ambapo ni mwezi mtakatifu, pia ni haramu kufanya mambo ambayo yasiyofaa. Kisha akasema wasatalqauna rabbakum, hali ambayo watu wengi wanaotenda maovu wanasahau kwamba watakutana, na pia nakwambieni mtakutana na Bwana wenu Allah, Allah, Allah tabaraka wa taala. Sasa ukikutana na Mola wako itakuwaje? Itakuwaje? Allah fayasalukum, atakuulizeni an a'malikum, an a'malikum. Na hapa watu wasisahau kwamba Allah haziangalii sura zetu, Allah haangalii makabila yetu, mali zetu na nini, ni una watoto wangapi, una wake 6 au 10, 20. Allah haangalii ila nyoyo zetu na matendo mazuri. Na kama watu watatenda maovu vile vile, fayasalukum, Allah atawaulizeni, atakuulizeni, kwa sababu amalikum, ima umetenda mema hakuna tatizo, au umetenda mabaya hapo pana matatizo, na maswali hayatokuwa na majibu, kwa sababu hapa ulimwenguni tumepata mitume na manabii wakapewa vitabu vitakatifu. Kwa yule ambaye hakunyang'anywa akili akawa mwendawazimu au hakulazimishwa, sawa, hawa watu hawamo, au vitoto vichanga vidogo hivi ambavyo havijabalighe havimo katika watu watakaoulizwa. Na Allah ametupatia maulizo na akatupatia majibu.
Nani atakuja mbele ya Allah akiulizwa swali eti litamshinda? Ni kwa sababu alileta ukaidi, akaleta ushupavu. Sasa jeuri mbele ya Allah jalla jalaluhu hazitosaidia chochote, bali mwisho ni mbaya. Ala, ala ni tamko, neno ambalo linazindua. Mtume sallama anaendelea kuwazindua, anawaambia hey, nisikilizeni tena, kuna hatari inaweza kukutokeeni. Fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi nyuma, msirudi tena kama mlivyokuwa kabla ya kusilimu, kama mlivyokuwa kabla ya kuwa waumini. Msirudi nyuma. Nikiondoka mimi, mujitahidi mubaki ndugu wema, ndugu wazuri. Kama hapa watu wote tunapendana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi msirudi nyuma tena mka wakafiri wa neema ya Uislamu na neema ya mapenzi na undugu. Ala liyuballighi shahidu lghaiba. Tena narudi kusisitiza jamani, anayenisikiliza shahidi wa haya maneno nayosema, hizi nasaha, haya mafundisho, asibaki nayo mwenyewe. Kama vile vile kila mara tunakumbushana, jamani, tukimaliza darsa tuwafikishie wengine majumbani mwetu, rafiki, ndugu na nini na jamaa, kwa sababu katika kuwafikishia kuna kujalia wewe uendelee unakumbuka ilmu uliyoisomeshwa. Basi kama vile mnaona mbuzi anachungwa na kamba, basi na mtu anayetaka kuwa alimu, mtaalamu, na utaalamu wake uendelee, anakuwa mwalimu. Hawezi kukaa nyumbani eti mimi tayari sijui nini inatosha. Haitoshi. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuzidishia habari akasema, falaalla ba'da man yablughu, au nyinyi ambao munafikisha ujumbe, huenda yule utakayemfikishia ujumbe an yakuna aw'a lahu min ba'di man sami'ahu, huenda ukamsomesha mtu jambo ilmu kama hivi tu kwa uchache, yule naye alijaliwa fahamu zaidi, akaifahamu ile ilmu zaidi kuliko yule aliyemfikishia. Thumma qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, ala hal ballaghtu, je, nimefikisha jamani? Mara ya pili, ala hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qulna naam, wakajibu wote ndio. Qala allahumma shahad, Allahumma ya Allah, shahidilia wewe ni shahidi. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya 214. An Abi Umamata Iyas ibn Thalabata al-Harithiyi radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala, hakika Rasulullahi mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee alisema, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alayhi al-janna. Faqala rajulun wa in kana shay'an yasiran ya Rasul Allah, faqal wa in qatiban min arakin. Rawahu Muslim. Abu Umama anaitwa Baba Umama huyu Iyas bin Thalaba katika kabila la Harith kule Arabuni pale pale, Allah muiradhi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee alisema, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi. Iqtata'a ni kama vile kumpokonya mtu, kupokonya, kuchukua kwa nguvu, kwa aina zozote zile, haki ya Muislamu, haki ya mtu Muislamu atakayechukua. Sasa hawezi kuchukua bila kwa nguvu, sio man akhadha hapa hapa anaipapua, anakimbia, au anaichukua kwa nguvu, utamfanya nini? Wako watu wengi wanadhulumu mwenzao, kujivunia mabavu, misuli na nini, au labda ni mtawala, ana ndugu rafiki katika vyombo vya sheria. Basi kwa yamini yake, manake mkono wake wa kuume wa kulia, huu ndio unatumika sana katika kudhulumu watu, na vile vile unatumika sana katika kujenga. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faqad aujaba Allahu lahu an-nar, Allah kisha lazimisha huyu mtu kuchomwa na moto wa Jahannam. Aujaba ni wajibu kwake huyu mtu kuchomwa na moto wa Jahannam. Unaona hatari ya kumuudhi mwanadamu mwenzako. Je, Muislamu? Ndio maana ile hadithi tusisahau, tunaikumbuka, tunaikumbusha wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, almuslimu, jamani, Muislamu mwema, Muislamu mzuri, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule Waislamu wamesalimika kabisa, yani akiwepo hapo watu raha mstarehe, kwa sababu ameufunga ulimi wake, haumuudhi kwa neno libaya mtu, hasa Muislamu. Waislamu wamesalimika kabisa na ulimi wake, mtu mwema mashallah, hajui matusi, kashfa, nini, kusengenya, hajui. Na mkono wake kazi yake ni kutenda mema tu, kuwatendea watu misaada, kwa nini, mambo ya kheri tu, mkono wake hasa huu wa kulia. Naam. Kwa hiyo atakayekuwa hapa akajitahidi akasalimika yeye na kusalimisha watu, japo watamteta, japo watamtukana, japo watamkashifu, japo watamuudhi kwa ndimi zao na mikono yao, lakini usithubutu kumrudishia. Utakuwa mwema duniani, mtukufu duniani na akhera, utakuwa mtu wa firdausi ya juu. Ndio pale unakuta Allah Jalla Jalalu katika Qur'ani kawasifu waja wake, sio watu watu wote ni waja wake ndio, lakini ukisikia anakwambia Ibadur Rahman, Ibadur Rahmani ni wale walioamua Kumkimbia sheitani na marafiki zake, minaljinnati wannasi, akaenda kwa Allah Arrahman, akaenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naye huyu aliitwa, alipewa cheo cha kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad ila uende ukawe rehma, huruma, mtu wa mapenzi na imani kwa viumbe vyote. Fikiria mpaka vitu vilikuwa vikimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawe yanamsalimia, kuti kuti la mti alikuwa akitoa hutuba na alishika. Masahaba wakaambia Rasulullah, wacha tukutengenezee mimbari nzuri sana. Wakaondoa kile kimti wakakipeleka jalalani kule kutupa. Walipoweka mimbari nyingine tu, kile kimti kule kililia kama mtoto ametolewa kwenye ziwa la mamake, na yeye ana njaa kali sana. Wakarudi, ya Rasulullah, lile kuti kile kimti kinalia bwana kama mtoto mchanga. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mti tu kushikwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unaona raha. Kimti kikavu jamani, sio kusema ni mti mbichi, bado una uhai kwa namna fulani. Kwa hiyo ndio maana ukiwa nyumbani kwako, ninazungumza tena, ninakukumbusha, usidhani uko peke yako. Allahu akbar. Kwa sababu watu wengine bana, kwa kutokujua ujinga wa mambo kama haya yanazungumzwa kwenye hadharani, yanazungumzwa kwenye hutuba za msikitini, mawaidha, Zoom, kila kitu, lakini wingi wa habari labda unaofanya watu washindwe kuchukua habari zile. Ilmu zote kwa wingi zinamwagwa, lakini zina kama vile bata anamwagiwa maji, hataweza kuloana bata. Allah anasema wa ibadu rahmani, waja wa rahmani, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, mutembea juu ya ardhi polepole, kwa sababu wakigonga vile viatu vyao vya chongo, hasa kina dada wana viatu fulani vya chongo, misumari kabisa, wanaitoboa tumbo la mama yao ardhi. Akipita hivi watu wote wanaangalia kwa, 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 kwa. Na wadada wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu wanavaa namna hiyo. Natisha jamani, sisi Waislamu ni wa ibadu rahmani, nategemea hivyo. Lakini kuna wakati mambo ya hasa hasa patipati hizo na nini, unamtazama mtu ameparanganya kabisa, yani utadhani anakwenda katika ulimwengu usiokuwa tena ule ule wa ardhi, anavaa na namna fulani, anatisha kabisa. Sivyo dada, wewe ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, tena kiumbe cha thamani sana. Watoto wanawake wangelikuwa wanajua hivyo. Mnazaa mitume na manabii, mnazaa mawalii, mnazaa watawala, watawala wa dunia nzima. Kutoa tu baba yetu Adam aliyeumbwa kwa mtindo wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema alayhi salatu wassalam. Wengine wote wamezaliwa na wanawake. Wewe ni mashini, ni kiwanda cha Allah jalla jalalu kinachosema na kutembea, kinajaza ulimwenguni viumbe vyake. Inakuwaje sasa? Sasa mama kama huyu au dada kama huyu kapaka mawanja hayo karusha na nini na nini, huyu anaruka anaruka anakwenda huko, wanakutana huko katika matatizo. Sasa Uislamu wetu unakuwa na Waislamu wa matatizo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anahusia hapa, anasema atakayechukua kitu cha mtu Muislamu bila kutaka kwake, Allah amemharamishia kabisa pepo, wa harrama alaihi aljannata. Sasa ikiwa ameshaharamishiwa pepo, manake huyu ni kuni katika kuni za Jahannam. Allah tunusuru, Allah tunusuru, Allahumma ansurna ya rabbal alamin, tunusuru na hali kama hizi. Faqala rajulun, jamaa mmoja pale mbele ya Mtume saa sallam akasema, ya Rasulullah, wa in kana shay'an yasiran, ewe mjumbe wa Allah, japo kitu kidogo hakina thamani. Yasira manake hakina chochote, yani si kitu cha wala cha thamani. Faqala wa in qadiban min araki, hata kama unaona Waislamu wanaopenda kuswaki wanaswakia miti eh? Kuna miti kule Arabuni inaitwa shajaratul arak. Hiyo shajaratul arak ni tule tumiti teketeke, yani tena tunauzikana, wanatufunga wanatukatakata vipande vipande, wanafunga katika plastiki ili tusikauki. Alafu mti ule uko na utamu fulani, yani ikiwa umepata mswaki mbichi, mswaki mzuri sana, Mtume sasa alikuwa anaupenda kwa sababu kumbe ile ladha yake, ule utamu wake, yani ile mti wa araki ule, japo kimti kidogo, usidhulumu mtu, japo kimti kidogo cha mswaki eh? Ndio maana ya kadhibu kidogo hivi, ile ladha yake imepimwa na Waislamu katika maabari zao, yani laboratoire, wakakuta meno yanayoswakia au kinywa kinachoswakia ile miti ile kinakuwa kisafi sana, na ile ladha inaua vidudu wote wako kinywani, kama kungelikuwa wadudu. Najua watu wengi wanakula wanakunywa, kisha wanalala hivyo hivyo. Kuna wengine wanajua suna ya kuamka asubuhi na kuswaki kidogo, basi mpaka usiku tena atalala ndo amke aswaki asubuhi yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laula an ashuqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli wudu, katika riwaya nyingine inda kulli salat. Anasema Rasul sema, lau nisingelikuwa naogopea kuwatia mashaka taabu masahaba wake na umma wake wote, umma angelazimisha mswaki kila wakati wa kutawadha au wakati wa kuswali. Ndio maana unakuta Waislamu wengi wa kule Warabuni wanatembea na miswaki kabisa, yani akitaka kufunga swala Allahu Akbar anaanza kidogo, lakini ile sivyo. Mswaki unapendeza nini? Wakati mwingine inakuwa sio kama hii miti shajaratul araki, lazima ulimi una uchafu fulani na meno yana uchafu, na katikati ya meno pia wakati mwingine kama meno yamebanana banana, huwa kuna baki vyakula au vinywaji. Kwa hiyo vile vikidumu mle vinazaa nini, wadudu. Wakati mwingine mnamsikia mtu ana harufu mbaya kinywani mwake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano japo kitu kidogo kama kamti haka kamswaki wa mti unaitwa araki. Rawahu Muslim. Imam Muslim ndiye katusahihishia hadithi hii. Hadithi nyingine 215, wa an Adi ibn Umairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul Man istamalnahu minkum ala amalin fakatamana makhitan au mikhyatan fama fawqahu kana ghalula yati bihi yawma alqiyamati. Faqama ilayhi rajulun aswadu min al-ansar ka'anni anzuru ilayhi faqala ya rasul Allah, ya rasul Allah, iqbal anni amalak. Qal wama lak? Qal sami'tuka taqulu kadha wa kadha. Qal wa ana aquluhu al'an, man istamalnahu ala amalin falyaji'u biqalilihi wa kathirihi fama utiya minhu akhadha wama nuhiya anhu intaha. Rawahu Muslim. Bwana Adi ibn Umairata, Adi ibn Umairata, Allah amridhie, alipokea haya maneno mazuri sana. Qala, anasema nilimsikia Rasulullahi, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yakulu, akisema, man istamalnahu minkum, yule tutakayemteua miongoni mwenu. Hata kiongozi wa Waislamu wakati wote, zama zote, makhalifa walifanya hivyo na viongozi wote walifanya hivyo mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ni kawaida kiongozi kuwatumikisha katika raia wake kazi za Kiislamu au hata ni kidunia. Hakuna bwana mkubwa atafanya kazi zote mwenyewe. Tayib. Kwa hiyo Ar-Rasul sema akasema, yule tutakayempa kazi, majukumu miongoni mwenu, ala amalin, majukumu ya aina yote ile, kazi yote ile, ndogo, kubwa, nzito, nyepesi, yeyote. Fakatamana, akatuficha kwa udogo wa kile alichokificha. Ar-Rasul sema akakifanisha kama vile mikhyata, sindano, yani kakitu kadogo kama sindano, kwa sababu mikhyata ni ala ya kufumia, ya kushonea. Hivyo waweza ukashona mkeka, shuka, kiraka, vyovyote vile, muhimu ni sindano. Fama fauqahu, atakaye penyeza akakwepesha katika kazi tumempa ya kukusanya mambo, vitu, hata ikiwa ni kitu kidogo kama sindano au zaidi kidogo ya sindano, kana ghalula, huko kunaitwa kufanya hiana katika kazi alizokukabidhi, alizowakabidhi Mtume Muhammad sallam au kiongozi wa Islamu. Kama yule jamaa aliyeambiwa nenda akakusanye ngawira, akapenyeza kitambaa abaa, basi yati bihi yauma alqiyama, atakuja nacho, ataulizwa yauma alqiyama, siku ya kisimamo, mbele ya mahakama ya ahkamul hakimin. Limanil mulku alyawma, mwenyewe mwenye ufalme wake siku hiyo ya kiyama ya kisimamo.
Tumesema una angalia jina hili la Kiyama. Siku ya Kiyama ina majina mengi sana eh? Ni yaumudini, ni siku ya kulipwa, sio daini. Din malipo, wala sio mudini useme ni siku ya Uislamu. Hapana, ni sio dini habari za nguzo tano na ni dini malipo, maliki yaumiddin. Yeah. Kwa hiyo siku hiyo hakuna watu kuketi, sijui kuna makochi kuna nini. Tumeshazungumza hivyo tuna kila mara ni kiyama, ni kiyama, ni kisimamo, mchoko mchoko, mtindo mmoja hakuna, ila watakao kuwa kama wale watu wa aina saba wale Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wengine waliobashiriwa pepo watapata vivuli, watapata starehe bana, hawezi kushughulikiwa kukaribishwa kama watu wa kawaida tu, watu wa madhambi madhambi. Hana. Ndio maana ujitahidi wewe dada ukaka, uwe katika wale saba wale watakaokuwa chini ya hema, chini ya kivuli, chini ya himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hakuna kivuli chochote, hakuna nyumba, hakuna hema, hakuna mwavuli, hakuna chochote. Bas faqama, kijana mmoja akasimama. Faqama ilayhi rajulun, jamaa mmoja akasimama. Tena jamaa huyo bana aswad, mtu mweusi, minal answar, katika wale watu wa Madina kulikuwa watu weusi bwana. Kulikuwa watu weusi. Unajua mtu mweusi ametoka wapi? Kwa Ismail, akatoka Misri akajaa pale Warabuni. Mtu mweusi ametoka wapi? Habasha, walitawala ule ulimwengu wa Kiarabu ule wa Yemeni na Warabuni pale jazira hiyo ile nini vitu. Kwa hiyo watu weusi toka wakati wa Mtume Suleimani walitoka huko nyuma kwa Adamu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akashtakiwa na jamaa mmoja, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna mraati waladat waladan aswada eti mwanangu, mke wangu kajifungua mtoto mweusi mweusi mweusi. Pale pale hakuzidisha, unajua hekima ni kitu kikubwa sana, akaishia hapo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamu kwamba Mwarabu huyu, mke wake Mwarabu mweupe, yeye mwenyewe Mwarabu mweupe. Hapa ana shaka, mke wangu kakutana na nani katika wanamume weusi hadi anizalie mtoto mweusi? Ni kama vile wewe mke mume wako mweusi, mke mweusi, mnazaa mzungu. Tutaitwa imamu, njoo tusaidie huku bwana. Mambo magumu, kumbe mambo kawaida bwana, kawaida kawaida kabisa. Basi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ameshamfahamu eh? Anaogopa kumtuhumu mke wake zina, ataleta mashahidi wanne watakaosifu bila kutofautiana. Kila shahidi anaulizwa kwa nafasi yake, na wengine anaondoka, wengine aje hivyo, wengine aje. Sifu kama ulimuona huyu mwanamke anazini na mwanamume gani, ilikuwaje, wapi na taimu na kila kitu. Haiwezekani kupata mambo yote kwa heshima ya mwanamke. Hata mwanamume pia ana heshima yake ipo, ila atakayetangaza umalaya wake huyo, Allahu akbar. Mtume sasa anasema huyo hana kullu nasi muafan illa almujaharin. Anasema sallallahu alaihi wasallam, kila mtu atasamehewa, atapuuziwa baadhi ya mambo, ila watakaodhihirisha maovu yao. Allah kawastiri, wamestirika, alafu leo anakwenda kujidai. Basi yule akauliza, wewe unazo ngamia? Akamwambia naam. Ngamia nyingi ndiyo.
Wote wana rangi moja? Hapana, na wengine wana madoa madoa, rangi mbalimbali. Kaambia hao wenye madoa madoa wametoa wapi hayo madoa? Na wazazi wa kwanza wa hizo ngamia zako zote walikuwa hao wawili, wote walikuwa na rangi moja. Kaambia huenda katika familia za wale ngamia nazaahu irq, yani babu au bibi katika wale ngamia wa kwanza wa wale ambao yeye hakuwa nao kabla ya wale. Pengine kuna wakati unazaa mtoto hafanani na wewe wala mke wako kumbe anafanana na babu wa 10 kabla huko nyuma yenu, au bibi au shangazi au nani, babu mdogo, babu mkubwa. Ndio maana lazima kuwe na utulivu, mambo yakikutokeeni haya msiseme sijasema, nimetoa jamani, tahadhari, msikimbilii kutuhumiana. Nendeni kwa wazee wa busara, wanajua hizi hadithi hizi kwamba mambo madogo hayo bwana. Lakini siku hizi kuna DNA sijui nini ma ADN wanapima kidogo tutata. Lakini mimi siwaamini wazungu kwamba wanapatia 100 kwa 100, kwa sababu hao watu wanajaribu tu huenda wakapatia wakakosea. Sasa watu wengi sana siku hizi wamesifika kama hawana wazazi, yani wale wa baba si baba zao. Itawezekanaje? Inawezekana wakakorogeka wakati mwingine. Kazi ya mwanadamu ina upungufu tu. Kwa hiyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza huyu kijana mweusi katika maanswar. Answar ni wale watu wa Madina, miongoni mwa Aus na Khazraj, zile kabila mbili. Huyu Adi radhiallahu anhu anasema mimi niko namuona yule kijana anamwendea, anasimama, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia namuona amesimama, anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaani andhuru ilayhi, ninamuona mbele yangu. Faqala ya Rasulullah, aqbil anni amalak, na mimi nijalie katika watu utakaowapa kazi wakuhudumie wakutumikie. Rasul sallallahu akamuuliza, qala wa malak, una tatizo gani? Hujambo, mambo safi? Sasa unasemaje na wewe kazi unaweza? Yule kijana akasema, qala sami'tuka taqulu kadha wa kadha, nimekusikia unasema kadha na kadha. Maanake kule nyuma Mtume sasa anasema man ista'malnahu, tutakayempa majukumu. Kumbe Mtume sasa anatoa majukumu na kijana akapenda yapate. Bas qala, akasema wa ana aquluhu alana. Mtume sasa akasema narudi kusema tena, sio kuniomba tu kwa kuwa umesikia wengine tumewapa kazi. Yule manistamalnahu, yule tutakayemkabidhi majukumu, ala amalin, jukumu lolote liwe dogo liwe kubwa liwe lizito liwe lepesi au nini, kukusanya hasa hasa. Mtume sallallahu hakuwa na kazi nyingi, alikuwa na vijana wake kina Anas ndani nyumbani huko radhiallahu anhu, walikuwa wanamfanyia kazi za nyumbani na zingine ambazo anajifanyia mwenyewe, lakini hasa hasa kazi kwa ajili ya umma, kazi kwa ajili ya Waislamu, ili uongozi uweze kuwa na uwezo wa kuwahudumia Waislamu mafakiri kadhalika. Ndio maana zile ngawira, ndio maana zile zaka na sadaka. Na mkisikia popote pale hakuna sadaka na zaka, jueni kama uongozi hauna kazi, kwa sababu utatumikaje? Utazaa kazi, ajira vipi? Lazima sasa Waislamu wajue kwamba kazi ya Uislamu kwanza ni pesa, vitu, mambo, magari ya fisabilillahi, majumba fisabilillahi, nguo fisabilillahi, viatu na vyakula na kadhalika. Sasa tukimpa kazi huyo mtu alete atakavyovikabidhiwa.
Falyajiu biqalilihi wa kathirihi, akipata vichache alete, akipata vingi alete. Kisha akasema fama utiya minhu akhadh, atakayeleta zile zaka na sadaka akapewa haki yake katika zile sadaka au zaka, akhadha, achukue. Wama nuhiya anhu intaha, na akinyimwa kwa kuwa hastahiki, pengine ashapata jana au anajiweza na nini, basi huyo asithubutu kuchukua, aachane na yale atakayopewa. Akinyimwa basi aachane nayo, wala asilete lawama. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ndiye ambaye katurahisishia kutusahihishia maneno matakatifu kama haya. Hadithi ya 216. Na leo naona tunakwenda vizuri, eh? Hadithi fupi fupi tena nzuri nzuri. Naam. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Khaybar aqbala nafarun min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalu fulanun shahid wa fulanun shahid hatta marru ala rajulin faqalu fulanun shahid faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam kalla innahu ra'aytuhu fi an-nar, inni ra'aytuhu fi an-nar fi burdatin ghallaha au aba'atin. Yule jamaa, hii ni hadithi inaonyesha watu. Umar radhiallahu anhu anasema siku ya vita vile vya Khaybar, kwa yule jamaa alipenyeza abaa. Hii hadithi inakuja kuweka wazi, tunajua vita vilikuwa ni vita gani. Mpaka jamaa akauawa huko, lakini alikuwa amekwepesha. Lamma kana yaumu Khaybara, siku ilikuwa ni Khaybar. Khaybar ilikuwa ni mahala pa Mayahudi, tulizungumza habari hiyo. Wakapambana. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu akasaidia kufungua mji ule. Aqbala nafarun, watu wachache walikuja katika masahaba wa Mtume sallama, wakawaambia, wakawa wanasema tu fulani ni shahidi, fulanun shahidun, fulanun shahidun. Hata maru ala rajulin, wakapita kwa mtu anaye alikuwa amefariki, faqalu fulani naye shahidi huyu na huyu fulani shahidi. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sasa akawasikia wanamtaja yule fulani ambaye yuko katika matatizo, akamwambia kalla, sivyo hivyo, yule si shahidi. Inni, mimi haki yangu, raaitu, nimemwona finnari, katika moto wa Jahannam, fi burdati, na akichomwa na moto na kile kinguo kile alichoiba, ghallaha, yani alichokiiba kukipenyeza, au abaa, ghalla nin burda na abaa tumezungumza kama ni katika ile manguo yani watu wanavaa kwa kuteremsha mpaka chini. Rawahu Muslimun. Hadi hapa tumekoma kwa kutaraji Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache hizi dakika mbili kwa ajili ya kuna swali lote, tukimwomba Allah jalla wa ala jalla jalalu urahisi wa kazi hii ya kusoma na kusomeshana na kukumbushana, urahisi wa kuhifadhi na kufahamu, urahisi wa kufikisha na kufikishiana. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Kama kuna mwenye swali naweza kauliza swali lake. Naam, nasema
Naam, marhaba.
Kuhusu kuchukua.
Ustadh Kudra, kuna suala kwenye chati humo bwana.
Ndiyo niko nalisoma. Anasema kuhusu kuchukua kitu kwa ruhusa. Sasa vile tunavyookota ma apple Yaloanguka, maepo yaloanguka, hata mara nyingine na chuma kwa mti, hujui umemilikiwa na nani. Je, inakuwa ni makosa?
Unajua mashamba yamezungushwa au yamehifadhiwa. Ikiwa kama mtu amehifadhi shamba lake, huna haki, hakuna mtu ana haki ya kuchuma ila kwa ruhusa ya mwenye shamba. Lakini kuna wakati watu wanapanda vitu tu kwa starehe tu, eh? Si kwamba ni shamba la kuuza au nini. Tunaona sana huku Ulaya na nyumbani ni mara chache sana, au labda mtu kapanda mti kama vile Mtume sasa alisema atakayepanda mti wa matunda watu wakala, ndege zikala na nini, anapata ujira. Hii ni tofauti na yule ambaye kapanda miti au nini kwa ajili auze, akivuna anauza. Huyu anahifadhi shamba lake, kuchuma mle ndani haramu hadi kwa ruhusa yake. Sawa, nadhani tumefahamiana. Aliyeuliza amefahamu?
Kuna swali lake lingine hapa, lakini kuna neno ametumia naona ni la kipwani pwani. Anasema au kama kuokota kaure za pwani ni makosa. Sijui kaure ni nini, labda anaweza kufungua mikrofoni akatuelewesha.
Naam,
Kama atakuwa mbali na mikrofoni, kuna dada yetu alikuwa amepandisha mkono hapa, Hamida, Amina, kama atakuwa sikukosea, anaweza
naam. Hamida,
Amin.
kufungua mic. Naam, karibu.
Oui, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Sheikh.
Salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
wa barakatuh.
Sheikh, nilikuwa nauliza concernant kuweka franga, mke ana kiwango cha franga zake ziko kwenye account. Sans toutefois que mume atajua ni franga ngapi, lakini ikiwa shida yoyote anaparticipe kusaidia bila kujua kama na kiwango gani, na hiyo ni kosa?
Mke ameweka pesa zake
Kwenye account
iwe ndani ya nyumba au kaunti, popote pale.
Popote pale, lakini hamfahamishe mume wake nina hela ngapi, anakikalia kimya, lakini pakitokea chochote anasaidizana naye, hiyo inakuwa ni kosa.
Kwa kweli pesa, utajiri wa mke ni wa mke. Mume hana haki ya kuuliza uliza na kutafuta matatizo, na kwa kuwa ni mke, ni mshirika mwenzake wa maisha, akitaka tu kwa radhi zake
Mm-hmm.
anashiriki, lakini mume ndiye kalazimika kushughulikia maisha ya familia, mke na mume na watoto kama wapo. Sawa sawa, pesa ziko benki, ziko nyumbani, hana haki ya kupekua vitu vya mke wake bwana, eti ana hela, ana hela. Sisi tumeshaona hapa ndoa fulani imevunjika, mume alileta mke huku na watoto kwa ajili zile pesa watakazozipata yeye ndio anazichukua, leteni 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 leteni. Amechukua chukua miaka mpaka watoto wanakosa nguo, mama hana mafuta. Bwana, nikaamua kama acha mambo kama hayo, hapa tuko Ulaya bwana, kama ulikuwa unafanya hivyo Afrika ha? Si vizuri kumnyima kabisa. Yani tena kuna pesa za watoto zinapeleka kwenye kaunti ya mke. Hapa Belgium ndivyo wanavyofanya, kwa sababu mama wengi walilaumu, walilia, wakashtakia serikali. Sasa wewe mpaka wanamume wanakuwa unajua tamani kitu kibaya sana, ni ugonjwa mbaya, ndio asili ya maovu yote. Tamaa, tamaa. Hawa unasikia wamekwenda motoni hawa kwa hayo maabaa, kwa nini? Na kwa sababu basi ya tamaa. Anayepona tamaa hapa ardhini kapona moto wa Jahannam kabisa. Sababu zote za kwenda Jahannam zinapita kwenye tamaa. Sasa Wewe ni mke wako, umemleta mwenyewe huku na kila kitu, watoto wako na nini, pesa wamewacha wale, wewe shughulika na pesa zako, tafuta leta za wale wachana nazo. Watu wengi wameachana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mke halazimiki kumpa pesa. Mimi nilikuwa namwambia mke mmoja alikuwa anaishi na mume wake, kumbe kijana mjanja mjanja tu anaoa mke, anamzalisha watoto, mwanamke anaozesha watoto watatu wane, yeye anapiga hesabu. Nikamuuliza kijana, wewe una kazi wewe? Ah, unaona. Nikamwambia mke wake, usimpi pesa hata moja huyu. Ana nguvu, kijana mdogo miaka 30 na kidogo, asithubutu kuchukua katika pesa zako na za watoto wenu. Ha, mzee, mambo gani? Nikamwambia naam. Wewe mwanamume gani wewe? Kesho itakuwa atakutukana, atakuaibisha, atakudharau kwa sababu uko kwake, anwani yake, pesa zake, kita wewe kazi yako kula tu na bwana. Haiwezekani. Kwa hiyo insha Allah nafikiri tumejibu vizuri eh?
Naam shehe, lakini katika hilo swala la pesa, Kuna wakati unaweza ukamkuta mwanamke ni musrifu, yuko na pesa lakini anazifanyia israfu.
Naam.
Sasa huyo vipi? Na wewe utamuacha tu medama ni pesa yake, na wewe ni kiongozi na utaulizwa mpaka kwa mali.
Tutamnasihi, unajua dhambi zake sio zako au za mume, lakini hutogombana naye kwa ajili hiyo. Mawaidha kama vile vile, mke wangu haramu ale, unanunua nguo nini na kila siku, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, viatu na umejaza nyumba na nini ha? Au sijui starehe za vijana vijana sana. Mawaidha, mawaidha. Siku ile tulizungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na Bibi Khadija, bosi. Jamani, jamani, mliwahi kusoma hadithi japo dhaifu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake? Bali Bi Khadija radhiallahu alikuwa anazimwaga pesa kwa ajili ya kumnusuru mume wake na Uislamu na kadhalika, mpaka siku alifariki. Walichoka wakafungwa jela katika shib, yani kama vile shamba la Abi Talib miaka 3, mpaka wanakula majani, wanasema sallallahu alaihi wasallam na mke wake Bi Khadija na maswahaba waliokuwa Maka wakati ule. Lakini hatujasikia hata kidogo. Mwache, mpe mapenzi nini, atazitoa tu pesa, ataona tu kwamba hakuna wasiwasi. Haya, mume wangu, na wewe nunua gari au sijui mume wangu au mtoto na kadhalika, biridha bil maarufi. Naona mikono mingi leo jamani, dakika zimetuishia. Kesho inshallah.
Sheikh, sikumaliza lakini mimi mmenikatikiza, alikuwa nauliza ingine swali. Nilikuwa sijamaliza. Sasa nauliza Sheikh, akikuuliza ile ya kutaka kujua eske una pesa ngapi, unakataa kumwambia, unasema hausemi, unajinyamazia, hapo unakuwa na kosa.
Naam. Sasa hapo atakuwa anatafuta shari.
Aha,
Sasa
hapo ndio nataka nisikie.
kwa namna tu atakavyokuuliza atakutia pressure mpaka mtakosa amani ndani ya nyumba. Mimi natoa mfano, hata nikiwa sina, usema tu mke wangu, mimi sina, kama utasevu kama unazo eh? Ana mara kama yeye hana, anachukua dhahabu zake anakwenda mahala fulani, kuna duka la Wayahudi, anaambia jamani, niazimeni euro 100 mwezi kesho nitazileta. Basi anawapa au anawampa, anarudi nyumbani, anajistiri au anastiri mengine, lakini hatuna vita. Miaka 10 na ngapi, sijui mfuko wa mwanamke una nini. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sio kama vile wanaume wengine watafungua sakoshi za wanawake wapekue pekue nini. La ilaha illallah, sio vizuri, sio vizuri. Madam sheria imempa haki ya kumiliki. Mazingira ya hapa Ulaya tunayajua, wasiji wadada wengine wakaumiza mme na watoto kwamba pesa ni yangu, kwa hiyo hapana.
Pesa za hapa ziko namna mbalimbali. Kuna pesa mtu anatumika, mume hana kazi. Sasa hata kama hatokulazimisha, lakini wewe umelazimika wakati huo kuwa kuendesha maisha ya nyumbani. Siku mume anapata kazi, na yeye pesa yake hutumuuliza, pesa zake. Lakini tofauti yako wewe na yeye ni majukumu tu. Lazima mshirikiane kama kuna tatizo, sio kutupiliana au bana kanileta Ulaya basi na mimi siwezi kumwambia chochote wala. Sasa wewe hujui kama ukifa mume wako atakurithi. Sasa atakurithi nini na wewe hukumwambia mume wangu mimi nikifa leo kesho? Lazima usia uweke. Usia ni moja katika sunna ziko ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alihusia mtu asilale bila kuhusia. Mwambie mmeo na nyumba mahala fulani, sijui na duka au na hivi, na yeye ana fungu lake katika kufa kwako wewe. Sasa ukificha ficha kule, umewapa ndugu zako tu na nini, rafiki zako na nini, utakwenda katika hisabu wewe yaumul qiyama hutoyaweza. Kwa hiyo hapo ndipo palipokuwa na kufichuliana katika hali kama hizi za kisheria. Na jana nilisema masahaba wa Mtume sema pale Badri 217, 14, kumbe 100 iliniponyoka ni 300. Kuna maulama wengine katika historia wakwambia wanaifi kidogo 300 na kidogo, hawakusema ngapi, lakini chini chini ilikuwa hisabu sahaba mmoja angepambana na washirikina watatu. Kwa hiyo hawa ni 300 na kidogo na wale 900 kuingia 1000. Barakallahu fikum. Sister gani anaweka mkono juu?
Mi naomba suala langu nilifahamishe kuhusu ukiwa tulikuwa tunakwenda pwani tunaokota kaure.
Aya.
Kaure ni seashells. Sasa zile tulizookota, je, inakuwa mali ya watu au tunaweza kuokota?
Sasa labda tupate mwingine wa kutufasiria zaidi, sisi hatujui kabisa. Ni matunda yanadondoka yenyewe kutoka mitini, miti isiyokuwa na wenye nayo.
Zile seashells za pwani, zile seashells za pwani, changarawe zile za pwani, sijui zinaitwa nini.
Ndio.
Ustadh, salamu alaikum.
Wa salam bwana Makaro, Allah barakatuh.
Ni kaure, yani kama kombe tunazita, zinakuja kutoka pwani, Maji yakikubwa zinabaki.
Ndio. Hazina mwenye nazo.
Hazina mwenye nazo.
Hamna wasiwasi. Haya tumezungumza kwamba kama vile sunna mtu akipanda miti kiolela olela, amepandia jamii na matunda yatakatoka pale akiliwa na ndege na wanadamu, anapata thawabu kwa nia yake njema. Nafikiri dada tumefahamiana, eh?
Naam, lakini mimi nilisikia kama ni mali ya serikali, kwa hivyo huwezi kuchukua tu, ni mali ya umma, kwa hivyo huwezi kuchukua. Ndio hapo nilonitisha mimi.
Serikali, wewe ukipanda mti wako mbele ya mlango wa nyumba yako, tayari serikali inauchukua.
Wakitaka watauchukua.
Sasa
Haya mambo ya kisasa, mwenye nguvu mpishe.
Hiyo mpya, hiyo mpya kabisa. Japokuwa ardhi ni ya Allah, serikali ni wadhamini, ni waendeshaji, si ya serikali. Serikali imeundwa inakuta ardhi ipo, ikitoa sheria kama hizo inakuwa labda kuna mazingira fulani.
Naam.
Ni hii picha.
Naam, ndizo hizo.
Ndio hizo Sheikh.
Hivi si vinatoka majini vinakwenda kupumzikia nchi kavu.
Ndizo, asante sana. Naam.
Sasa vikishatoka majini, si ni kama wewe umepita tu samaki umempata lillahi taala, unaulizwa na nani?
Ndio mali ya umma, mali yetu sote.
Mali ya umma. Sasa wewe si ni moja katika umma?
Naam. Basi nimeshakufahamu. Asante.
Alhamdulillah, kheri kana. Nashukuru sana. Allah wabariki.
Asante.
Kesho tena insha Allah. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma tupe mwisho mwema ya Rabbi. Allahumma tupe mwisho mwema, tupe mwisho mwema. Tujalie mapenzi kwa ajili yako ya Rabbi, utuweke chini ya kivuli chako siku ya Kiyama, siku ya kisimamo, uturahisishie hisabu ya Rabbal alamina. Tujalie katika watu wa Firdausi kwa rehema zako, kwa neema zako, kwa baraka zako, kwa kheri zako. Wa sallallahu wasallam wa baraka.